Uhali gani? Nazungumza na mwalimu Amunike. Yes, ni Kariakoo Derby hapa. Young Africans anamkaribisha Simba hapa hapa kwa Mkapa. Uchambuzi ukoje? Kwa Amunike ana lipi la kutuambia siku ya leo? Ni Lomalisa ama ni Augustine Okra ndio atafanikiwa kushinda vita hii ya Kariakoo Derby? Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Kadhalika tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Ukihitaji nondo, mabati, rangi na vitu kadha kadha, wafuate Josen Traders. Amunike, ukitaka kujenga nyumba yako unawafuata watu wanaitwa Josen Traders.
Ndiyo.
Yaani hawa wanakuruhusu uwekeze pesa kidogo kidogo kwenye akaunti yao ya kampuni. Kisha ukitaka mbao za jumla unaenda unachukua mbao zako kwa miezi mitatu, unachukua mabati, unachukua vifaa vyako vyote, unaenda kujenga nyumba yako. Amunike, sawa?
Matajiri wa ujenzi hao.
Kwema, unaendeleaje?
Kwema kabisa. Namshukuru Mungu.
Tupo hapa kwa Mkapa, Kariakoo Derby ndo inawadia, imebaki dakika chache sana iende kuanza. Niambie, unatathmini vipi mchezo wa leo?
Kwanza, kwa mujibu wa historia iliyopo mpaka sasa, Simba na Yanga tangu kuitwa Sunderland, tangu kuitwa Simba, tangu kuitwa Yanga wamecheza jumla ya mechi 131. Yanga akiwa ameshinda mechi 50 kwa ujumla, Simba ameshinda mechi 39, lakini pia wakiwa wametoka sare mechi 42. Yanga akiwa na magoli 137, Simba akiwa na magoli 121. Kwenye ngao ya jamii peke yake Yanga na Simba wamekutana mara tano tu. Yanga kashinda 4, Simba kashinda mara moja. Ni mechi ya pressure kwa leo. Ukiangalia kwa mechi ya mwisho Yanga amecheza na Vipers ya Uganda, alipwaya kidogo eneo la katikati. Mwalimu alipanga Aucho pamoja na Shwaboy. Wote wachezaji wote ni versatile player, wanarudi na kupanda. Kwa hiyo walipopanda kwa pamoja bila timu kuwa na mtu maalum wa kukaba kuisaidia timu, wakaacha nafasi katikati. Bobo Byaruhanga akaitumia akapiga pasi ya mwisho, goli likapatikana. Lakini pia kwa upande wa Simba walipocheza na St George kipindi cha kwanza hawaku create chances nyingi za magoli. Hawakufanya vizuri sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili alipoweka Clatous Chama pamoja na Nelson Okwa, magoli la pili likaweza kupatikana na wakapiga mpira mwingi upande wa goli la mpinzani. Mechi ya leo kwa upande wa Simba na Yanga, tuwe wazi tu, ni mechi ya pressure kwa pande zote mbili. Kwa upande wa mashabiki kila mmoja anawaza ushindi. Simba pia amejizatiti kuweza kushinda zaidi kwa maana ya kwamba msimu uliopita wamekutana mechi 4, Simba kafungwa mechi 2, lakini pia wametoka sare mechi 2. Mechi ya mwisho kukutana pale Mwanza, kombe la FA, Yanga aliweza kushinda. Mechi ya leo inaenda kuamuliwa na mifumo ya makocha wa pande zote mbili. Cha kwanza, tactics and techniques ambazo mwalimu atatumia. Kwa mfano upande wa Simba, mwalimu Zoran Maki pamoja kwamba ni mzoefu wa dabi za Morocco na huko kwingine alikopita, lakini pia anapenda kutumia zinaitwa zone 14. Kupiga pasi fupi fupi, kufanya build up kuanzia kwa golikipa, kuanzia kwenye goli lake kwenda kwenye goli la mpinzani, pasi fupi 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 za pembe tatu. Inaitwa zone 14. Mara nyingi hiyo ni falsafa ya Guardiola. Lakini pia kwa upande wa Yanga, Nabi anatumia falsafa inaitwa direct football. Akiamua kupiga pasi ina maana ameenda na mfumo wa 3-5-2 au 4-2-3-1 kwa pasi. Lakini pia kama ana wachezaji wenye spidi mbele anapiga direct football. Pasi fupi mashuti, pasi fupi mashuti. Labda niwe na predictions kidogo za kikosi kwa upande wa Yanga. Nianze na Djigui Diarra, golikipa ambaye ukiwa naye golini unakuwa faida ya kuwa na watu kama wawili ndani ya mmoja. Kwa maana kwamba ni mzuri kwenye 1v1, ni mzuri kwenye passing, lakini pia ni sweeper mzuri wa kuweza kuskani eneo lake na kukimbia sehemu zote. Anajua kujiposition, anaweza kujistretch, kuruka, kuweza kudaka mipira ambayo inaenda kuingia kwa goli. Lakini udhaifu wake tu ni anafungwa magoli ya karibu sana. Yawe ni ya spidi, yasiwe ya spidi, magoli ya karibu mara nyingi anafungwa. Mbavu ya kulia nimweke Kibwana Shomari ambaye ni mzoefu, Lomalisa aanze benchi. Lakini pia mbavu ya kushoto nimweke Juma Shabani, center back nimweke pale Inonga, no, nimweke
Bangala.
Bangala pamoja na Dickson Job kwa sababu ya uzoefu wa kucheza dabi. Mwalimu anaweza kumwangazia Mwamnyeto pamoja na Dickson Job, katikati akamweka Bangala pamoja na Aucho, wale ambao tayari washacheza dabi hizi, ambao wana uzoefu. Lakini pia Feisal Salum akasimama kama namba 10. Nitamzungumzia baadaye kidogo. Namba 11 acheze Aziz Ki, namba 9 amweke mtu kama Fiston Mayele, pamoja na namba 7 amweke Faridi Musa. Kwa Kwa upande wa Simba nianze na Kakolanya golini kwa sababu Manula bado hajawa fit kidogo. Kapombe nadhani aishapona, acheze mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto acheze Shabalala. Ino Kinonga pamoja na Otara wacheze 4 na 5. Alafu 6 na 8 nimweke Jonas Mkude pamoja na Nelson Okwa. Nelson Okwa ni versatile. Anashuka kuzuia, lakini pia anaweza kupanda kuongeza safu ya ushambuliaji timu inavyokuwa inashambulia. Namba 9 nimweke pale Kibu Denis, namba 7 Pape Sakho, namba 10 nimweke Okra, Augustine Okra, namba 11 nimweke Clatous Chama. Ukiona kwa muundo huo utaona Simba sasa inabaki na holding midfielder mmoja ambaye ni Jonas Mkude. Lakini hawa wote ni washambuliaji, viungo wachezeshaji na washambuliaji. Isipokuwa tu Augustine nani Nelson Okwa kidogo anaweza karudi kukaba. Kwa sababu nimeona mechi akiwa anacheza na Rivers finali ya FA kule Nigeria, nimefuatilia nimeona kidogo alikuwa anasaidia kukaba, anarudi kama anacheza 6, ingawa alikuwa anacheza 8. Lakini pia sasa hii mechi sasa kwa mujibu wa vikosi vya pande zote mbili, mechi hii itaamuliwa na kitu inaita individual brilliant, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa upande wa Yanga kuna mtu kama Feisal Salum ambaye mara nyingi conversion rate yake nyingi ni nje ya ni kama mita 35 au 30 au 20 na nje ya goli, mbele ya goli. Hafungi magoli ya karibu Feisal Salum, anafunga magoli ya mbali. Conversion rate yake ni magoli ya mbali. Lakini pia kwa upande wa Yanga mtu ambaye naona anaweza kuamua mechi ni mtu kama Sure Boy, Mayele pamoja na Aucho. Lakini pia mechi ya leo kwa mujibu wa historia Yanga anaweza kwenda kucheza kwa kukaba sana. Sasa kama watacheza kwa kukaba, wanatengeneza kitu kinaitwa low blocking system, wanakabia kwenye nafasi yao. Kama Nabi anakuja na mfumo wa 3-5-2, ina maana nyuma wanakuwa 8 wakishambuliwa. Kwa hiyo upande wa Simba atahitaji mtu mmoja au wawili wenye ambao ni multi skilled players kuweza ku unlock defense line ya Yanga. Mtu kama Pape Sakho anaweza kuchekecha kaingia akatoa vipas. Mtu kama Chama anaweza kuchekecha akapunguza wawili watatu akatoa pasi akafunga. Augustine Okra anaweza kachekecha kaingia akavunja defense line akafunga goli. Kimsingi atakayeingia kwenye mfumo wa mwenzake leo anapoteza mchezo.
Niambie wachezaji ambao umewataja hawa. Kuna Lomalisa huyo ambaye anatajwa sana kuwa miongoni mwa wachezaji watakuwa hatari sana. Umemweka nje kwenye kikosi.
Kwanza na mheshimu kwa uwezo wake, kwa kipaji chake, ana medali ya Africa Championship wachezaji wa ndani akiwa na timu ya taifa ya Kongo. Amecheza mechi kubwa kubwa, ligi kubwa kubwa hizi za hapa Afrika. Uwezo wake kwa hapa Yanga naona bado anahitaji fitness kidogo ya mechi kama 4-5 aweze ku make pattern, inaitwa pattern nzuri na wenzake. Lakini pia mtu kama Biglima na mwenyewe pamoja kwamba nimemweka kwenye kosi, lakini pia naye anahitaji kupata fitness nzuri, kupata ile tunaweza to gain match fitness, apate mechi kama 3-4 hivi. Lakini kwa Lomalisa kidogo kwa leo naomba nimwanzishie benchi akae Kibwana Shomari ambaye ni mzoefu wa kuwakaba hawa washambuliaji wa Simba. Anaweza kumkaba vizuri Chama akitokea upande wake, anaweza kumkaba vizuri Pape Sakho akitokea upande wake.
Ngapi ngapi leo?
Ataweka vibaya, anaweza kupoteza kuanzia goli moja na kuendelea. Yaani maana 2, 2.5,
2.5 ndio ushindi gani huo?
maana yake 3 hapo. Kwa hiyo ataingia kwenye mfumo wa mwenzake, anaweza 1-1, 2-2, 2-1, 2-0. Kama magoli nayaona.
Amunike, nikushukuru, tuseme may the better team win today.
Niwe wazi tu kwamba Simba tuna nafasi nzuri ya kushinda, kwa maana kwamba aina ya kikosi ikichagizwa pia na hamasa kutoka kwa viongozi na wageni waalikwa kutoka FIFA na CAF ambao watakaa VIP.
Shukrani sana.
Asante sana.
Anaitwa Amunike huyu mwalimu wa soka. Yeye anachambua kile ambacho anaona kipo sahihi. Shabiki wa Simba Sports Club, lakini maarifa ya uchambuzi umeyapata na umeyafahamu hivyo eh. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, napewa shavu na vunja bei. Mabingwa wa kuuza jezi za Simba Sports Club, Police Tanzania, Tanzania Prisons. Kadhalika nadhaminiwa na Nairobi Sportswear wa kuuza viatu vikali kweli kweli, raba, wale za ngozi, soksi na vitu kadha wa kadha, wanapatikana pale Kariakoo Big Bone Shell. Kadhalika nadhaminiwa na Ndambo UPVC and Glass, wauzaji wazuri wa madirisha aluminium, Milango aluminium na material yote ya PVC. Ufuate Goba au andika Instagram Franco Ndambo, atakuhudumia vizuri kabisa. Mwenzangu ni Albert Mringo, mimi naitwa Kontawa. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.